Tutembee kwa pamoja mimi na wewe, popote unapokwenda na wewe.
I'm sorry, I'm sorry,
Oh, baby.
I love you.
Unatambua sote ni binadamu, kukosea ametumbia Mungu. Nikikosea mimi nisamehe, ukikosea nitakusamehe. Nimekosea sijakamilika, unakoseaga hujakamilika, so I'm sorry. Hey, I'm sorry.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry,
I'm sorry. Oh baby,
I love you.
Kijana, ndio maana nikakuita handsome kijana, shoga wewe, au jogoo hapandi mtungi wewe. Wenzio wamemkaza wakamkaza. Sawa, unataka nimharibie mimba, kile kitoto kisizaliwe, nikikaze na ye nimkaze, alafu nimalizie hapo, afu nimfinye, si ndo manake? Au nimuue, si ndo manake? Sasa we chagua moja, afe au mimba iharibike. Unataka mimba niporomoe au nimfute kabisa nimuue?
Mganga, mimi naomba apotee kabisa katika ulimwengu huu. Simtaki.
Una roho mbaya.
Mganga kanikosea sana. Inawezekana mimi mke wangu nimemtunza miezi 3, naenda kuzaa na mwanamume mwingine. Siwezi kukubali hiyo hali. Nataka apotee katika uso wa dunia hii.
Jamani, wanadamu nye. We kaka una roho mbaya. Ko tumfute,
Apotee kabisa mganga.
ko tummalize, ko tumkaze, ko nimfinye. Jambo zuri. Hiyo kazi ndogo. Nataka huyo binti unionyeshe hapa, nimuone ambaye unataka umuue, tumjue ni nani, ni mzuri au ni mbaya. Maana sisi waganga tuna miaka. Una roho mbaya. Kwa hiyo nataka tumkaze, alafu tumfinye, manake afe, si ndo manake?
Ndiyo mtaalamu. Ndiyo.
Wanadamu nyie mnakazaga nyie. Kwa hiyo mke wako nataka uue kabisa.
Sio mke wangu mtaalamu, mimi naomba tu apotee.
Eje, hiyo kazi ndogo. Wanadamu mnapenda kutupa lawama waganga, ila sisi kazi yetu moja kuua tu au kuweka mambo sawa sawa. Mimi nataka nimjue huyo binti, sawa eh? Sogea hapo kijana, unaonekana una hela eh? Uko vizuri. Ah, safi kijana. We kabila gani wewe?
Mimi Mzanaki.
Ah! Hey! We Mzanaki! Ndio maana una roho mbaya. Hii! Basi tazama hapo, ngoja kidogo. Wakuru, Wakurungwa, wazee wangu, kuna Mzanaki hapa na roho mbaya. Anataka mtengeneze mke wake, anataka muue, anataka tumkaze, anataka tumfinye. Umesema wewe Mzanaki eh?
Ndio mtaalamu.
Sawa sawa, usimtazame kishamba namna hiyo, angalia huko. Chevu Blamfuru, never give up. Kuku mweusi wewe, tazama huko. Nyama ya bata ni tamu, nyama ya bata kwa chapati, heba kwa mkate, ehe, kwa mandazi, heba kwa mkate. Nyama ya bata ni tamu, nyama ya bata kwa mandazi, ehe, kwa mkate. Angalia hapo, siniangalia mimi, wewe mshenzi nini? Tazama huko, alafu niambie ni ukoje.
Mtaalamu yeye yule hapo.
Yuko wapi?
Huyu hapo.
Sio Maya huyu.
Unamfahamu?
Ameingia kwenye anga zangu. Ameingia kwenye anga zangu. Leo namkaza, ndio mkeo eh?
Alikuwa mke wangu.
Anaitwa Omaya. Ni kitoto fulani hivi kinene kiasi. Kimesukasuka amazing. Kinaongea sana hicho. Leo nakikaza. Sasa ulisema ni muue, leo naua mara mbili yake. Angekuwa karibu hapa ningemfinya, nikamkaza, au nimlete hapa.
Mtaalamu mfano vizuri, lakini nataka tu afya.
Eti jambo zuri, nilitamani ungekubali ningemleta hapa. Nikamkaza kwanza, nikamkaza. Hapo nikakaza. Jambo zuri. Ngoja tumtengeneze. Ngoja tumtengeneze. Ngoja tumtengeneze. Wakuru, mnamwona kijana huyu? Kumbe ana machungu. Nakuvisha hivi vitunguu. Sawa. Hivi vitunguu nilimtolea bwana fulani hivi. Alafu nikavibana. Puliza hapa. Puliza, acha ushamba wewe. Jambo zuri. Jambo zuri. Jambo zuri. Vipi ninalo eh? Lipo au alipo?
Lipo mganga. Lipo mganga.
Useme.
Lipo mganga.
Usikae kishamba shamba ukaona sisi waganga msituone hatuna hela. Hela tunazo. Sawa?
Ndiyo mtaalamu.
Tulia sasa. Kumbe ndio Maya huyo. Wapo limekwisha. Okay. Kijana una nguvu?
Ndiyo mtaalamu.
Una nguvu?
Ndiyo mtaalamu.
Hebu nikupime kidogo uwezo. Kijana nikamate, nikamate kijana. Nikamate. Ah, kijana uko vizuri. Uko vizuri kijana. Nilijua kijana wewe mdebwedo.
Hapana mtaalamu.
Sawa sawa. Mama yangu toba haikoyo na faborero. Umri unaenda. Usiogope. Umesikia kijana? Hichi kisu nimemuia Diamond, sema alikataa kufa. Akaja Harmonize na shida zake, anataka Diamond nimweke hapa. Diamond nilimkalisha, nilikata zile nywele za hapa. Nilikata za hapa, nikabakiza za hapa. Sawa? Jambo zuri. Shika hapa. Hebu hicho kisu nichome mimi hapa. Ah, wewe kijana wewe mshenzi nini? Choma huko. Usiwe na huruma, kaza.
Nimchome Omaya?
Wewe choma bwana, acha maneno.
Dada. Dada. Dada.
Kuna shida gani?
Sielewi kaka. Dada. Dada. Dada.
Lo, wewe usijifanye mwana unajua kutia mimba wake za watu. Sasa sikia. Uliyemtia mimba mimi nimemtoa uhai. Tumia akili brother. Yule ni mke wangu mimi nimemgalamia. Alafu unachukua tunaishi naye ndani, yani kiroho safi. Sasa sikia. Mimi huwa si mtu wa kuchezewa. Kachezea wengine huko lakini sio mimi. Na wewe mwanamke akiendelea kupumua ndani ya hii siku na siku zinazokuja labda sio mimi Amosi. Nishaua, nimemaliza. Unaweza kunifanya nini sasa? Brother,
Wewe ni mwanaume mpumbavu sana. Tena mpumbavu sana. Unafanya maamuzi bila kufikiri. Wewe ni mwanaume wa design gani? Unafanya vitu kwa maneno ya kusikia? Wewe ni mtu wa aina gani? Brother, usichokijua, mwanamke wako alikuja kwangu akiwa na ujauzito wako wewe. Nikampokea ili mradi ni mstiri. Sasa hivi umefanya vitu vya kijinga, ona sasa. Kule alipo sasa hivi yuko hoi. Sasa hivi yuko hoi kabisa kule brother. Nini ulichokifanya wewe? Fanya vitu kwa kufikiri brother. Haya ni maisha, utapotea. Ona sasa hivi umepoteza kiumbe chako. Je, unadhani unaweza kupata mtoto mwingine tena? Unadhani unaweza kupata mtoto mwingine? Brother, fikiri kabla ya kutenda. Waliosema hivyo vitu walikuwa sio wajinga. Ona sasa, utapata mtoto gani mwingine? Umempoteza yeye, hana hata hatia, maskini dada wa watu. Brother, umefeli sana kwenye maisha.
Damu yangu mimi? Alikuja na mimba. Unamaanisha kweli upo serious?
Nipo serious brother. Nipo serious tena na uhakika 100%.
Mtoto wangu mimi alikuwa na mimba yangu mimi?
Ndio hivyo. Amekuja kwangu akiwa na ujauzito wako wewe mwenyewe. Nikampokea akiwa na ujauzito na aliniambia ujauzito ni wa kwako wewe, si wa kwangu.
Hey, kijana.
Mtaalamu, samahani.
Vipi? Kuna vibaka huko?
Samahani mtaalamu.
Kuna vibaka bwana?
Hapana mtaalamu. Hapana mtaalamu.
Niambie bwana.
Hamna mtaalamu.
Sawa sawa. Mbona unanitisha kwenye kirenge changu?
Mtaalamu. Mtaalamu, mke wangu amekufa. Na yule mtoto ni mtoto wangu.
Hey.
Mtaalamu.
Kumbe wewe zuzu wewe.
Naomba usitishe mtaalamu. Kama inawezekana basi mtaalamu, mimi nahitaji damu yangu irudi. Nahitaji Omaya awe hai kwa sababu ana kiumbe changu mtaalamu. Nakuomba mtaalamu. Kama pesa mtaalamu, mimi nitakupa pesa mtaalamu. Pesa mimi mtaalamu nitakupa pesa sasa mtaalamu, nitakupa pesa mtaalamu.
Zote zako hizo.
Zote nitakupa mtaalamu pesa. Nitakupa mtaalamu. Naomba usitishe mtaalamu, naomba usitishe nakuomba. Omaya na kiumbe changu, yule mtoto ni damu yangu mimi. Alitoka kwangu na mwanangu tumboni mtaalamu. Naomba usitishe pesa mtaalamu. Mtaalamu. Nataka niitwe baba mimi, eh? Nataka niwe na mtoto mimi mtaalamu. Kwa mtoto mtaalamu siwezi kuitwa baba na wakati Omaya amekufa mtaalamu. Naomba mrudishe Omaya na kuomba mtaalamu. Ukitaka nitakuongezea pesa zingine mtaalamu, naomba uchukue mtaalamu. Nitakuongezea ukitaka zingine mtaalamu. Nakuomba.
Kijana, unanichukulia maskini eh? Unanichukulia sina kitu, si ndio maana? Sina manake mzanake. Sikiliza nikwambie kijana. Usifikiri mimi sina hela, usinitishie vihela vyako. Pesa gani? Pesa gani mtu ione hii? Usitunyanyasie Watanzania pesa. Hii pesa gani hii kijana? Sasa sikiliza. Sikiliza kijana nikwambie. Wewe kijana ulimaliza hii kazi ukaimaliza. Kwa sababu kazi hii nilimaliza. Na ulinipa kazi yako nikaifanya ilivyo. Umesikia kijana? Sasa nikwambie kitu kimoja. Ulinipa kazi nikamaliza. Hakuna kazi inayorudishwa. Mimi niliua nikamaliza. Na Omaya alikuwa mbaya wangu pia na mimi huko huko. Kwenye upande hayo ya nani. Sasa sikiliza kijana nikwambie. Potea kwangu. Potea.
Mganga, naomba unisaidie.
Oya mwanangu we. Oya mwanangu. Hebu potea kwenda huko mwanangu.
Mganga.
Kijana tuheshimiane. Kijana takuroga kijana.
Basi sawa.
Kijana takuroga kijana. Damfu. Kuku mweusi wewe. Pua kambuzi wa Msukuma. Mjinga sana wewe. Mimi nimeua nikamaliza. Au tukamue na Chozi Rider. Tumfinye na yeye Chozi Rider hiyo anajiita Chozi. Ana udirector gani huyo? Hamna kitu hapo. Shenzi. Kwanza kaja na shingapi? Hizi pesa gani? Hapa naenda kutafuta pisi kali. Namtafuta Zuchu anakaa kwa pembeni. Hii hapa namweka Wema Sepetu anakaa hapa.
Namtafuta Omaya Gang, sijui nani yule anakaa hapa, nakuwa na mademu karibia wanne hapa, tunamaliza. Mi nimeua, nimemaliza, mnanipa kazi. Washenzi wakubwa nyie.
Dada. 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 Dada.
Omaya. Omaya mke wangu. Nini? Omaya.
Dada.
Omaya.
Dada.
Ana shida gani?
Sijui dada kilichomkuta.
Omaya. Omaya.
Dada. Dada usiwi dada.
Omaya mke wangu. Niko hapo mimi mume wako Amosi. Niko hapo mama. Omaya. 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 Naomba unisamehe mimi mpenzi wangu Omaya. Nimekuua kwa mikono yangu mwenyewe mwenyewe. Wivu wangu ni bila kufikiria nimekuua mke wangu. Sistahili kuitwa mume. Sistahili kuitwa baba. Najua umetangulia wewe na mwanangu. Naombeni mkifika mbinguni kwa baba, mniombee msamaha mimi mkosaji. Ili nipate msamaha na mimi nione hiyo mbingu. Mke wangu, nilikuwa nikikutesa sana bila hatia. Nimekuwa nikikupiga bila kosa lolote mke wangu. Najuta. Najuta mimi mama. Mungu, kama unanisikia naomba unisamehe. Umrudishie mke wangu. Ameenda.
Dada. Nimeng'ang'ana nani mimi dadangu? Mama dadangu. Utalipa. Nakwambia utalipa.
I'm Tutembee kwa pamoja mimi na wewe, popote unapokwenda na wewe.
I'm sorry. I'm sorry.
Oh baby,
I love you.
unatambua sote ni binadamu, kukosea ametumbia Mungu. Nikikosea mimi nisamehe, ukikosea nitakusamehe. Nimekosea sijakamilika, unakoseaga hujakamilika, so I'm sorry. Hey, I'm sorry.
I'm
TSG